Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, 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 get ready.
Hey, Cleo, ati wewe ni rafiki ya nani?
Mimi ni rafiki ya mtu yoyote sasa hivi ambaye anaamini kwamba RutoMustGo.
What?
Na mimi nimejipanga, hata ingawaje mnaona wanaume wanajaribu kunipangia, lakini mimi nimejipanga mbaya sana.
Mimi hata msichana yoyote saa hii hata akae sura gani, bora anasema RutoMustGo, mimi naweza pita na yeye.
What?
Huyo mtu mpaka aende nyumbani.
Na sasa mbona walikuwa arrest?
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play.
God have mercy upon us.
Nakuja na polisi 50.
Kabisa.
Nimefanya makosa gani?
Nyinyi mnajua.
Nimefanya makosa gani? Kuandika.
Yeah?
You are arresting me because of writing a play.
What?
Writing a play.
Play gani hiyo? Hebu tuonjeshe.
Who must go? Zakayo must go.
Alafu
He must go.
You are dreaming.
We are dreaming gani? Si usikize play wewe.
My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana.
A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises.
Ati umesema Zakayo ni Mr. Promises.
Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam.
Example of those promises.
Fertilizers for the farmers. Free education.
What?
A government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government.
Nyinyi mtulize boli, mambo bado, mambo bado, mambo bado.
A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything.
What are they taxing?
Taxing labor.
Huh?
Taxing education.
Jesus!
What did you say?
Taxing KCPE marks.
Hadi KCPE marks.
Taxing pads. Eh? Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives.
So, you say what?
We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have?
Continue.
If our leaders are representing us like this, this is a battle for all.
All as in which generations?
Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas. We are all in this together.
Haya ya salale.
Kasongo, usiseme salale, you must go. Juu hadi Gen Alpha wako gangari kwa maandamano.
Hapana, hiyo hapana. No.
Hapana gani? Hebu ona.
Let's watch this video.
Ati?
William Ruto, ni nini huwa unaulizana na watoto? 207 watoto walirudishwa kanisa Kiambaa wakachomwa. 2015 mambo ya Lads Lang'ata Primary, ukitaka kuiba shamba watoto walirushiwa tear gas. 2024 in hundreds watoto wa Gen Z waliuawa. Leo watoto wa Butere Girls wanapigwa matear gas. William Ruto, mbona hupendi watoto? Ni nini wewe huulizana na watoto? Mtu mzima. Tukiulizana hapa chini tunaulizana kati ya wewe na watoto ni nani ako na akili? Sisi ukiguza watoto unatuguza. Afadhali sisi utumalize, sisi utupige tear gas, sisi ututumie polisi, lakini watoto underage unaulizana nini na watoto? Wewe na watoto ni nani ako na akili, William Ruto?
Wa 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 wa. Nakuru sahi kuna waka moto. As we speak, sahi huko Nakuru penye hiyo drama festival ilikuwa ikue hosted, kumewaka moto.
Mbona hii moto inawaka? Unakumbuka jana Cleophas Malala alitumia ma DCIs waende wamshike, allegedly alitumia ma DCIs waende wamshike. But we come today, watu wa Butere Girls never rehearsed. Sasa leo ilikuwa waende wa perform ile Echoes of War. But sasa imebidi wameenda to stage wakaimba the national anthem. After kuimba hiyo national anthem, au wakajichuja juu hawana costumes, hawana prompts, hawana mwenye za wa psych up during presentation. Like hiyo kitu imekuwa all messed up. Sasa kitu imefanya wameenda tu pale wakaimba national anthem au wakajichuja, because hata Cleophas Malala as we speak hakuwa hapo na wao. So that's the main reason as to why hata watu huko wana chant Ruto must go. Na ujue hiyo Ruto must go pia walishakataza watu, but people have still insisted because unajua watu wa Butere Girls sasa ni kama ni maheroes au wameweza kufungua Wakenya macho na hiyo drama yao, like the script imefungua Wakenya macho kabisa.
Butere Girls, let's talk about it. You know, unaweza kuwa umekuwa ukisikia tu story ya Butere Girls, Echoes of War, but you really don't know what's going on. So let me try and catch you up. So apparently Butere Girls was supposed to perform a play called Echoes of War. Now, Echoes of War is a play, ni ile play fulani mmesikia wakisema Zakayo must go. So it is telling you exactly what is happening in society currently. And that is what literature, or in Kiswahili fasihi, is supposed to do. Wanasemanga in Kiswahili, fasihi ni kioo cha jamii. It's a reflection of what is going on in the society. So somebody high up in the government, and I keep wondering, ni nani hawa wanakuaga na hizi akili? Na hizo ndo akili wanaishi nazo daily, who gave the advice to try and suppress that play. Enough that they were prohibited from proceeding to nationals with it. They moved to court. Moved to court, and the High Court declared that they should indeed perform that play at the nationals, right? They were given orders to allow them to perform. So up to yesterday, the writer of the play, who is Cleophas Malala, the same guy who wrote Shackles of Doom, was being prevented from kuingia to access Butere Girls students, right? So with the High Court order this morning, a group of high school students in a bus were being escorted by police as if ni wafungwa. And when they get to the venue that they're supposed to do the play, they are told that they are going to perform for an empty hall. Why? Because journalists, other students wamefungiwa nje. Apparently sasa Butere Girls wa perform to an empty hall na waende. So the girls did something unprecedented. What did they do? They decided when the play starts, they will not start playing. They walked out. When the curtains dropped, they sang the national anthem. And then, after a short speech by one brave girl I hear, they exited the stage. Let me read you what was said to have happened. History has been made. The girls took the stage, and after the curtains dropped, the girls sang the national anthem, and instead of starting the presentation, then waited for the play to start. One of them, a very brave girl, gave a very powerful speech as the rest broke into tears. As she finished, she said, "As Butere Girls, the only play we have for our country, Kenya, is the national anthem we just sang. Butere Girls will stand strong, and the message of Echoes of War will be delivered into another platform. God bless Kenya." Then they all left the stage, tukabaki na butwaa.
Sasa polisi wanashangaa juu hawana cha kufanya. And I keep wondering, my guy, ni who give people these bad ideas in government? Like, mtu tu anakaa anafikiria the best thing ni kusuppress kitu kama hiyo. Sasa now, personally, like me, the last time I was involved in drama festivals or music festivals was long time ago. I didn't even know there was a play called Echoes of War until they brought it to the light. The more you try to suppress something, the worse it gets. And now, walianzia na watu wa activism, wakakuja kwa content creators, wakakujia Gen Z, now they are going for high school students. Na nyinyi mmekaa tu hapo mnasema tu Ruto must go, Ruto must go, na hakuna kitu mnafanya about it. Now they have gotten to the high schoolers. And you ask yourself, why are they getting to high schoolers? It's because the high schoolers are the next generation of people who are coming out to become young adults. Maybe watu wanacheza kwa hizo plays ni maform 3 na maform 4. In the next 2 years, they are adults. Na watakuja wakiwa wametoka na hiyo, they have been removed from the indoctrination of our education system that creates robots and employees. They are thinking about emancipation and the right thing. So not only is the generation of being kukaliwa, kufinyiliwa, being faded out, they are being replaced by people who are more conscious. The current Gen Zs and the people who are in school, more conscious than even we are. And gava inakaa hivi inaona hapa hatutawezana, so they decide to ban them instead of get with the times. Hey, Ruto must go. Ruto must go. What do you want to do about it? Because every day is another day to remind you Ruto must go. Mi natafuta watu wangu 1,000 who we are sure we will vote against this government. If you're interested, reach out to me.
Pia wasichana wa Butere Girls, I wish you all the best.
Ndio.
First of all, Luchivia, plays kama hizi ni vitu ambazo zimekuwa kawaida, hata sisi tukiwa shuleni tulikuwa tunazisoma na we used to put them into place.
Mm. Yes. Mm.
Kilio cha Haki, okay?
Mhm.
Samba la Wanyama, Kitumbua Kimeingia Mchanga. These were plays ambazo zilikuwa zinaweka government in check.
Yes.
Alright?
Aha.
Another thing ni Ministry of Education, Luchivia, ndio inapatiananga theme ya the play zenye mutakuwa, yeah, the ones that you will develop.
Yes. Zenye mta develop. Ndio.
Kama hii ya this time ilikuwa on governance and corruption.
Ndio.
Alright? That is the theme ya Ministry of Education ile ilipatiana.
Ndio mwalimu wa drama Cleophas Malala akaweka pale Echoes of War.
Exactly. So nashindwa, why is the government attacking this play?
Mm. Mm-hmm.
Why is the government attacking this play ilhali ni Ministry of Education ndio inatoa theme ya the plays ambazo zitawekwa pale kwa drama festivals?
Ndio inatoa theme.
Na theme ya this time ilikuwa governance and corruption.
Ndio.
So nashindwa, what is going on?
Ndio nakwambia mambo magumu hii Kenya.
Bado narudia, Butere Girls, all the best.
Yes.
Na kama hamtaweza kustage that play, nataka mustage hiyo play kwa shule na walimu wairecord
Waje tu hapa Media Max, hapa ndani ya K24.
na waweze, yes, hata hapa tutaweka K24 for the world to see.
Tutaiweka ndani ya K24. Hata tunaweza kwenda huko.
Butere Girls High School, amini usiamini mazee, Echoes of War enye ni play yao leo haijakuwa performed. Kwa nini? Hao wanafunzi wanasema wanataka director wao. Director nani? Cleophas Malala. Hao wanafunzi waliingia stage, hao sawa Butere, wakaimba national anthem, alafu wakarudi wakatoka. Hawana costumes, hawana props, hawana lights, hawana audience kwa sababu audience yote ilifungiwa nje. Mi hata kitu nimeshangaa nikiwatch hiyo video bana, karibu hata video basi imefika nusu alafu ndio gate inafungwa mpaka unashangaa kwani wanataka kufungia wanafunzi wengine nyuma ya basi ama ni aje? Like basi ingie na kichwa peke yake. Audience haikuwa, majournalist basi hawakuenda huko hivyo. So vile mastudio walifika wakashangaa hatuwezi piga play namna hii, wakaamua watoke. Eugene Wamalwa ni mtu mwenye amekuwa hizo mairia, na Eugene Wamalwa Kibonga alikuwa anasema That jana usiku Cleo alimpigia akamwambia that ameshikwa akuje pande za Central Police Station huko sasa ni Vegas. Akikuja sasa Wamalwa leo sasa Mangware anakuja anapata that vile tunabonga saa hizi Cleo ako pande za Eldama Maravin. Lakini sasa hata kama kuna kitu yenye inashtua huyu Wamalwa ni ati kama play yenyewe ina depict vile gava iko, kama kuna stories za Ruto must go, Ruto must go yenyewe watu wameisema wakiwa hata hapo hivyo chini juu ukiwacha hata footage zingine za hiyo basi watu wakifuata kando na kando wanaifuata tu wakichanting stories za Ruto must go, Ruto must go. Unajua sasa ile noma iko hapo hivyo kwa hiyo play ni mimi hata nashangaa kama play inaweza agitate the state, si basi hata set books hizi yenye tunafanyanga high school zilifaa kukuwa zilishawa agitate kitambo. Juu ukiangalia set books ni vile hata siwezi taja, nyinyi mtaniambia ni gani set books zote zinaongeleleanga tu bad governance, zinaongeleleanga tu corruption, zinaongeleleanga tu vile maleaders wenye wako mahali hapo hivyo juu bana vile wanasumbua. Unajua sasa ile kitu noma na hizi set books ni in the end inakujanga kama wananchi ndio wale wenye wamewin. So mimi nikiangalia kama ile noma iko hapa na pia nachekiwa Sekibao anasema ni ati hii play kazi imepangwa vizuri na most likely kama ingepata chance ya kuperformiwa ingepata chance ya kwenda gala. Unanipata? Na gala si ni pale hivyo State House pale mahali penye amri jeshi yako. So wanasema ni noma bana, but hebu nikuulize wewe ukiangalia vizuri, ni fiti kucheza politics na watoto kweli? Hapana, sio vizuri. Now hebu nikuulize now, tuongee saa vizuri na tuache stories za emotions. Mtu kama Cleophas Malala, yeye by kuandika play kama hiyo enye maybe anajua vile itakuwa na itareactia kwa wasee, like wewe una feel kama amecheza politics na watoto ama yeye tu ako sawa, like ni play tu alikuwa anaandika? Juu tuseme kama alikuwa anacheza politics na watoto, amri jeshi naye akaamua pamoja na serikali yake kumrudishia tu pia akitumia the same same watoto. Juu jana usiku mazee nimeshtuka sana mpaka niliona majournalist wa Nakuru bana wali release statement wanasema ati hawajaiona tear gas inapigwa mahali usiku, kwanza pale mahali penye watoto wako. Bana, kuweka watoto kwa politics ni mbaya sana juu hawa ni watoto wadogo sana, watoto wenye hata unashangaa. Juu ukiuliza hata Malala zile charges zenye Wamalwa wanasema aliekewa ni ati alieka play yenye ita depict the government in a bad way, na pia bado aliandika play. Yaani wewe unasikia play play mchezo. Wanga ni mbaya. Big up watu wa Butere Girls High School mazee.
Mimi naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East, na mimi pia nilikuwa mwalimu. Mimi ni producer na scriptwriter wa narratives. Na leo nilikuwa nimekuja kuona mchezo wa Cleophas Malala ukiwa unaaktiwa na Butere Girls inside the hall, ambayo kulikuwa kunatakikana kuwe na adjudicators, lakini vile leo nimeona mchezo wa Echoes of War umekatazwa kufanywa inside the hall, ukaletwa outside the hall. Lakini sasa actors wamekuwa different, badala ya wanafunzi wa Butere Girls sasa tumeona ya kwamba wamekuwa substituted na polisi. Badala ya wao wawe na mavazi ambayo walikuwa nayo, polisi walikuwa na tear gas, polisi walikuwa na marungu. Hiyo Echoes of War imefanywa, watu wamepigwa tear gas. Kwa hivyo Echoes of War wamekula hiyo Echoes of War, watu wametandikwa, hiyo ni Echoes of War. Watu wametoa machozi, Echoes of War. Watu wamesambaratika, Echoes of War. Wanafunzi wamekuwa traumatized, wengine wakapotea, wajulikane hawaliko, Echoes of War. Therefore, the play Echoes of War has been performed not by Butere Girls but by the policemen of Kenya. Kwa hivyo mchezo umefanyika, ile ujumbe ilitakikana ionekane. You that the Echoes of War has not been performed. Nakuru have been entertained not by the student but by the police using tear gas, na wanafunzi nao wakawa traumatized. Kwa hivyo hata sasa mzazi ambaye yuko nyumbani, mtoto ameona na akaona mule mtoto atachukia serikali na mambo mengine. So the Echoes of War has been performed. Now the script writer was not Cleophas Malala but by the Ministry of Education.
I had to. You see, all the set books we did was a reflection of what goes on everywhere in the world. Kigogo, Mstahiki Meya, Kifo Kisimani. Now a play is now a problem. A whole government is triggered by 16-year-olds. Wacha kwanza nishuke hapa penye niko, I'm on top of something. I was not supposed to talk today because I'm so busy, but hapana. Whatever those children were supposed to perform is a reflection of what goes on. And if the president was doing something right, he was never supposed to be triggered. You don't send police to lobby tear gas to children.
That's wrong. Wacheni, ngojeni niende.
Nilikwambia pale Nakuru, pale Lions, Echoes of War have been declared. Na let me tell you, wakati Butere Girls walitoka nje, nayo raia ilikuwa imewagojea nje. So they are there celebrating, singing their usual song, "He Must Go." Then other schools wamekataa kuperform, wamesema they are standing in solidarity with the Butere Girls. Na hii kitu yote, were it not for the government, hata hakuna watu wengi wange notice what is happening in Nakuru. Hatuge notice, mambo ni gumu huku nje, mambo ni mengi huku nje, tungekuwa tuna concentrate kutafuta uga. Lakini through their wrong advisors wame decide ku amplify these issues. 'Cause hiyo play tangu itoke huko chini, itoke wapi wapi ifike mpaka national, hakuna wa Kenya hawako wanaijua, hawako wana perform ina exist, hawako wanajua ina exist. What has led to this ni serikali yenyewe. Hii inajikaaga na mafuta yake yenyewe. Sasa wanafunzi wote wamekataa kuperform, wamesema ya wao hawaperform if intimidation na polisi wako hivyo. There is either waondoke, waache Butere Girls wa perform vizuri, or either yote ifungwe.
Putting fake news out there. This is the real thing. There's no audience in the hall.
We have no deckers.
Who are we performing for?
Who are we going to prove that our play is for the No sound.
No deckers. No sound. Last night we wanted to rehearse. They told us to go sleep like the rest of us.
Outside the
The rest of them have been rehearsing for 3 weeks.
We were smelling We were smelling tear gas.
Where have we been? At home.
Tunalala surely. We want our director with us.
Mr. Cleophas.
We want to train.
Yes.
And we want to perform, even if it's the last day.
To perform.
That is after training.
Even if we the last item of this festival.
We want to go and showcase our play as the best in front of an audience.
Even if it means, even if it means being out of the festival.
How can you sleep? Yeah, how can you sleep? And unajua like vitu zina happen. We were not at rest because tulikuwa tunashangaa, how are we going to perform without anything? We have not seen our director. We have not practiced because we need him for our
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, chewing a bite it, bite it, bite it. No like, no like, no like, no like, power not you. When I trust them, when I trust them, evil if we trust them. When I trust them, when I trust them, stay fine, just touch them. When I trust them, when I trust them, what they want to them. In farm, I say you must.